E bana, leo ngoja niwaibie siri watoto wote hawa wa 2000. Unajua watu wengi ambao wanamjua Zari wameanza kumjua Zari 2015 pale 16 baada ya Diamond Platnumz kuanza kumposti Zari, na baadaye wakasema kwamba yeye na Diamond Platnumz ni wapenzi, na baada ya muda mchache tu Diamond Platnumz pamoja na Zari wakabahatika kupata mtoto wa kwanza ambaye ni Tiffah, lakini baadaye tena wakapata mtoto ambaye anaitwa Nillan. Lakini kumbe Zari kabla ya hapo alikuwa ni mtu maarufu sana huko Uganda na alitikisa sana kipindi kile kwa sababu alikuwa anajikuta sana ndo Beyonce wa Uganda na vitu kama hivyo. Hadi sasa hivi ukiingia kwenye YouTube na ukiandika nyimbo za zamani za Zari utakutana na video nyingi sana ambazo Zari kipindi kile alikuwa na rekodi, na enzi zile Zari alikuwa ameconcentrate sana na muziki na alikuwa ni msanii mkubwa sana huko Uganda. Lakini sasa hivi Zari amedili sana na mambo ya biashara na vitu kama hivyo, ndio maana sasa hivi kidogo ni kama ametulia hivi. Lakini leo kuna kitu ambacho Zari amekifanya na amekumbushia sasa enzi zake za ujana, enzi zake za ubinti. Unajua sasa hivi Zari kiumri ana miaka 43, 44, lakini zamani kipindi hiko ambacho anaimba Zari alikuwa kwenye miaka ya 20 na sasa hivi ana miaka 43, hivyo tayari ameshakuwa ni mama tayari. Lakini leo Zari anasema mimi bado sijazeeka kwa sababu ng'ombe hata siku moja hazeeki maini. Unajua kuna video mbalimbali ambazo Zari amekuwa akizipost akimuonesha Tiffah namna ambavyo anacheza, na comments nyingi sana watu wengi wanasema kwamba Tiffah amerithi utundu na kucheza kwa babake ambaye ni Diamond Platnumz. Sisi tunajua kwamba Diamond Platnumz anacheza vizuri sana, lakini kwa upande wa Zari hata siku moja hatujawahi kumfuma akicheza namna hii hapa. Lakini leo hii Zari na Tiffah wameshindana kucheza, na kiukweli kabisa ukitazama vizuri kabisa hizi video namna ambavyo Zari anacheza kwa maringo kabisa, ni ngumu sana kutambua kwamba huyu ana miaka 43 sasa hivi na pengine hivi karibuni anaenda kuwa bibi, kwa sababu ndo hivyo. Lakini Zari namna ambavyo amecheza hapa ni wazi kabisa kwamba Zari bado damu yake inachemka, na watu wengi wanasema kumbe Zari bado anajua kucheza na namna hii hapa. Lakini pia kuna comments pale ambazo nimeziona pale chini, kuna baadhi ya watu wanaomba Zari aweze kuingia kwenye muziki kama ilivyokuwa zamani. Unajua, just imagine kwamba asubuhi unaamka unakutana na goma la Zari, Zari the Boss Lady ameachia ngoma yake kali kabisa, na of course natumaini kabisa kwamba ngoma hiyo inaweza kufanya vizuri sana kwa sababu Zari ana nyota ya kupendwa na kukubalika vizuri sana. Sasa mimi na wewe hapo chini tukutane, na utaweza kuandika comment kuhusiana na Zari namna ambavyo anacheza, lakini pia unampa asilimia ngapi hapa na unahisi nani mshindi, Zari au Tiffah? Nani hapa anaondoka na taji la ushindi? Nikushukuru sana rafiki yangu. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema. Asante sana.